Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Mzee Samatta, umejisikiaje kufika Wembley kwa mara ya kwanza na kumshuhudia kijana wako akifunga goli kwenye uwanja huo?
Nimejisikia vizuri kabisa kabisa jana mpaka nimelia machozi. Unaona bwana, furaha gani? Kwanza mimi mwenyewe sikutegemea kwamba ningefika uwanja mkubwa kuliko wote duniani Wembley, na kushuhudia mechi tena akicheza mtoto wangu. You see, jana nimejisikia vizuri sana mpaka usingizi nimelala mzuri sana sana kuona mtoto wangu kafunga goli mpaka nimelia machozi, kwa sababu niliomba kwa Mungu kwamba kijana wangu akicheza pale siku ya final afunge goli. Niliomba kwa Mungu na kweli Mungu kanikubalia dua langu, kijana kafunga goli. Kwa hivyo nilifurahi sana, mpaka saa hizi nina furaha sana. Itaendelea furaha hii kwa muda mrefu, kwa sababu kijana ameweka rekodi kati ya Watanzania, kaweka rekodi. Tunawataka wengine waje, akina Kelvin John hao na wenyewe waje, sijui kuvunja rekodi hii au namna gani kucheza finals nyingi katika uwanja wa Wembley. Lakini kwa mimi peke yangu nimeridhika kabisa na kiwango kwanza alichokionyesha kijana kwenye mchezo, alafu na alivyofunga goli ilikuwa vizuri. Sasa furaha yangu ni kumwombea kijana aendelee zaidi zaidi, timu zingine zimuone zimchukue.
Okay. Una ushauri gani sasa kwa kijana mara baada ya kufika hapa England na kuona mazingira ya hapa?
Nitaongea naye, naona leo appointment naye, nitaongea naye kumshauri kijana awashe moto zaidi, asipuuze mazoezi, kwa kuwa tu kama jana ile uliona mwenyewe Shaffih Dauda, watu wanavyompapatikia nje, yani kila mtu anampapatikia yeye tu, piga naye picha kujulisha kwamba wanampenda, na kama asingekuwa anacheza mpira mzuri wasingekuwa wanampenda, lakini kila mtu anampapatikia yeye, kutaka kupiga naye picha, watoto wanampa, wanawabeba, wanapiga naye picha, yani mpaka inakuwa kero sasa, anajipesheza, anaondoka kuwakwepa wengine. Kwa hiyo nitamshauri kijana asiwe na kujisifia sana au kubweteka mazoezi kufanya nini, kwa sababu ndio mimi mwenyewe ndio nilianza kucheza mpira way back huko, nimecheza mpira mpaka timu ya taifa kama yeye. Sasa najua what is going on katika mambo ya mpira, ukitaka uendelee kama mimi nilivyoendelea, nimecheza miaka mpira miaka 30 competitive football. Kwa hiyo najua cha kufanya ni nini ili kijana aendelee katika mpira. Shaffih Dauda.
Unaionaje timu ya Aston Villa?
Ni timu ya katikati. Mimi ni qualified coach unajua, na pia ni qualified referee. Ukiwa kocha unatakiwa uwe kwanza upitie referee ili unapofundisha mpira unafundisha na wachezaji sheria za mchezo. Naona wachezaji siku hizi wanamzonga referee. Hutakiwi kumzonga referee. Wewe kazi yako kucheza mpira, unamzonga referee why? Yeye kazi yake referee kuangalia makosa yanayofanywa. Sasa anapiga filimbi, unakwenda kumzonga. Hujui mpira. Hujui. Kwa hiyo mimi ni qualified referee na qualified coach. Na timu zangu nazozifundisha zote zinakuwa nzuri. Historia siwezi kukupa hapa. Lakini kwa Watanzania wanaonijua mimi na mikoa niliyokaa ile 7, timu zangu kama Morogoro nilikuwa na timu ya polisi pale inafungwa tu. Sasa hivi ndio sijui timu gani iko katika ligi kuu. Musoma ili Biashara United imenunuliwa kutoka kwangu. You see? Sijui Bukoba kule kuna timu ya gani sijui imenunua timu yangu. Kila nilipokaa mimi katika mikoa 7 hii, nilitengeneza timu kutoka wachezaji hawajui mpaka wachezaji wanaojua wanachukua vikombe katika mji kama wa Morogoro.
Aston Villa hujaizungumzia sasa hapo.
Aston Villa nilizungumzia kidogo sana kwamba ni timu ya katikati, ni timu ya katikati, lakini zaidi zaidi pale kunahitaji midfielders wa kupeleka mipira mbele, sio wa kucheza cheza hapo katikati alafu ananyang'anywa. Unajua, unaweza kuwa kocha mzuri lakini usijue utamaduni wa mpira. Mimi najua utamaduni wa mpira. Usimwache mtu anacheza mpira free Na wewe uko humu uwanjani au unaangalia mpira wakati wenzako anacheza mpira. Don't do that. Wakati mwenzako anacheza mpira, unaangalia nani asiyekuwa na mpira ili umkabe.